Watazamaji wangu, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Je, sehemu ambayo upo, kama uko Kenya, I'm speaking to my fans ambao wako Kenya. Kama uko Kenya, hiyo sehemu ambayo upo kuna stima? Kama imerudi, walikuwa wamezima? Kwa sababu penye nipo hakuna stima manze. Nimeuliza marafiki zangu kutoka Mabei, wengine kutoka Bungoma, wameniambia is a total darkness. Ama wanataka kujaribu vile ambavyo watafanya next year wazime stima. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Kindiki yuko kwa taabu, atakana kwamba juzi na jana alipiga marufuku taarifa ambazo zilikuwa zinatolewa kwamba ameanza kunyanyaswa na kupitizwa kwenye mateso na vijana wa William Ruto. Ni kweli yupo mashakani. Yale matatizo ambayo Gachagua alikuwa anayapitia, Kindiki ameanza kupitia, aswa ikilinganishwa baada ya DCP ya Rigathi Gachagua kushinda kiti cha Ol Kalou. Pale ndipo masaibu ya Kindiki yalianzia. I'm being told sasa hivi hadhaminiki, yaani hawaoni umuhimu wake kwa serikali. Ukitaka kujua kwamba Kindiki yuko kwa shida, angalia vile ambavyo ametulia. The same way Rigathi alikuwa anatulia. Kwa nini? Kindiki alipochukua mamlaka kama naibu rais, alikuwa anakimbia kimbia kote nchini kwenye mikutano ya two term. Siku hizi umaimuona? Ulikuwa unasikia ndio yule Kisii, ndio yule mara Kilifi, ndio yule mara Kericho, ndio yule mara Nakuru, ndio yule mara Tharaka Nithi. Anapiga kampeni, yuko kwenye mikutano ya ambayo wanaita ni empowerment programs. Siku hizi hayupo, yuko Karen. I'm even told msafara wake umepunguzwa, lakini kwa sasa ninaambiwa kwamba yale mateso ambayo Gachagua alikuwa anapitishiwa, alafu siku ama wiki mbili baadaye zikapita, impeachment ikatolewa, ikaletwa ya Rigathi Gachagua, Kindiki ameanza kupitishwa kwenye mateso. Like now ninaambiwa kwamba kuna hafla ambayo Kindiki alikuwa anatazamiwa kufanya upande wa Nandi County tarehe 24 mwezi huu wa Julai mwaka 2026. Hafla hiyo iliahirishwa ama ilikuwa cancelled dakika za mwisho kwa sababu mnamo tarehe 15, ikiwa imesalia siku moja uchaguzi wa Ol Kalou kufanyika, mbunge Bernard Kitur alichapisha mitandaoni akisema kwamba "Following our early morning meeting today with the Deputy President, His Excellency Professor Kithure, and Nandi County leaders, we agreed that on a planned trip to Nandi County and on Friday 24th July 2026, His Excellency Professor Kithure Kindiki will tour Nandi Hills town to inspect ongoing projects including the Affordable Housing Project, Digital Excellent Center, Modern Market, Himaki Nandi Hills Road, Koitalel Samoei University, launch Nandi Hills Mugundoi Road Electricity Project and Samoei and Environs, and a mega rally in Nandi Hills Town. Project in consideration additional tarmacking of roads within town, Samoei Secondary School and Sinenet Primary to create a Koitalel Samoei University educational ecosystem. Unaona, mpaka mbunge Bernard Kitur alikuwa ametuhakikishia kwamba Ijumaa iliyopita Kindiki alikuwa anapaswa kukua upande wa Nandi kwenda kufanya mikutano. Lakini sote tunajua kwamba tarehe 24 Julai masaibu yalikuwa yameanza kumwandama Kithure Kindiki. Masaibu haya yalianza kumwandama aswa baada ya uchaguzi wa Ol Kalou kukamilika, mahala ambapo Rigathi Gachagua aliweza kushinda. And for wacha nikwambie hivi, sitaki nitumie kimombo. Kwa wale ambao mnakumbuka ama kwa wale ambao mnafuatilia siasa za taifa letu la Kenya vizuri, kabla ya Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani kupitia kwa njia ya impeachment, alikuwa amepangiwa kuwasili katika shule ya Lessos Technical upande wa Nandi. Alikuwa amepangiwa kufika Nandi kabla ya Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani. Lakini masaibu yalipoanza kumwandama Gachagua, kabla ya ile ziara kutendeka, ilivunjwa, ilikuwa cancelled mapema, Gachagua asiende upande wa Nandi. Na nimekueleza kwamba wiki iliyopita Ijumaa Kindiki alikuwa anapaswa kukua wapi? Nandi. Wamekosana na William Ruto. Wameona kwamba Kindiki akienda upande wa Nandi ameanza kujijenga kisiasa. Aha. Juzi juzi tu Kindiki alikuwa upande wa Uasin Gishu, mchango wa kanisa. Cha kushangaza mtazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi wa William Ruto ambao hawakufika pale. Farouk Kibet hakumsindikiza Kithure Kindiki alipokuwa upande wa Uasin Gishu. Mwingine ni Oscar Sudi hakukuwa pale. In fact, ilikuwa ni mchango. Badala ya Oscar Sudi kufika pale, alituma mchango wake, ila hakufika. Sijui kama unanielewa mpaka hapo, ila hakufika. Wengi waliambia Kindiki usikimbie kuchukua kiti cha ndugu yako Rigathi Gachagua. Hakusikia. Amekimbia, amekichukua kile kiti, ameanza kusikia sasa vile Gachagua alikuwa anasikia. Gachagua alikuwa anasema jamani, mambo si mazuri, ninateswa na watu wa karibu na William Ruto. Lakini watu walikuwa wanasema kwamba ni ukora. Gachagua alipoondolewa madarakani ndio ilikuja kujulikana kwamba yale ambayo Gachagua alikuwa anasema kwamba uhusiano wake na watu wa karibu na William Ruto si mzuri. Na nimeambiwa kwamba ukiona mmeanza kukosana na Farouk Kibet ama ukiona Farouk Kibet hakufuatifuati mahala ambapo unaenda, jua kwamba chuma chako kimotoni. Kindiki alipoapishwa kama naibu rais, walikuwa wanatembea pamoja na Farouk Kibet. Miezi michache baadaye, Farouk Kibet aliacha kutembea na Kithure Kindiki, akaanza kutembea na akina Wetangula. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu mpaka hapo. Siku hizi Farouk Kibet anajiandalia mikutano yake wakiwa na akina Wetangula, lakini sio akina Kithure Kindiki. Je, yaweza ikawa kwamba vijana wa William Ruto, Oscar Sudi, Farouk Kibet wakikosa interest na wewe, wakikosa value na wewe, William Ruto amemalizana na wewe. You know, this development comes at a time when Kindiki is facing a lot. Mostly baada ya Rigathi Gachagua kushinda upande wa Ol Kalou na baada ya viongozi wa Mlima kuanza kuhama kuelekea kwa chama cha Rigathi Gachagua cha DCP. I'm told mpaka communication director wa Kithure Kindiki ametolewa kwenye WhatsApp group ya serikali. Things are not good. Hebu niambie, kwa nini mpaka mkutano ambao ulikuwa umepangwa na wabunge kutoka Nandi ufanyike tarehe 24 Julai haukufanyika? Wabunge hawa walikuwa wameenda katika afisi ya Kindiki wakajadiliana na waliandaa mkutano tarehe 15, siku moja kabla ya uchaguzi wa Ol Kalou kufanyika. Wakaenda wakafanya mikutano, wakakubaliana kwamba tarehe 24 Julai waelekee upande wa Nandi. Baada ya serikali kushindwa upande wa Ol Kalou, inaonekana kwamba hapo ndipo masaibu ya Kindiki yameanza kuonekania. Umeona tu juzi wamemuondolea baadhi ya majukumu ya afisi yake, wamempea Musalia. I'm telling you the truth. Kindiki might be forced to resign. Hatatolewa through impeachment, kwa sababu akitolewa through impeachment, William Ruto ataonekana kama mtu ambaye anatumia mtu na kumwacha. Maybe anaweza akateswa kabisa, aambiwe resign, upewe retirement benefit, upewe kila kitu, ila uache hicho kiti cha unaibu rais. What is your take? Ni nini hichi ambacho kilifanyika mpaka mkutano ambao ulikuwa umepangiwa kufanyika haukufanyika? Tarehe 24 Kindiki alikuwa anapaswa kukua Nandi, lakini baada ya serikali kushindwa upande wa Ol Kalou, huo mkutano ukavunjwa. Je, yaweze ikawa kwamba William Ruto amemalizana na Kindiki kutokana na mikutano ambayo Rigathi Gachagua anafanya Mlima? May God bless you. Remember, William Ruto cannot win the second term without Mount Kenya. May God bless you.